Makuru yanyu murakomeye, ndabakunda kubera Allah. Si nimejua kidogo? Ahsantum, madamu nimejua hivyo najua mke pia nitapata. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Mi hupenda kuzungumza maneno mafupi ili mtu ayakumbuke. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha akatuambia, khairul kalami ma qalla wa dal, bora katika maneno ni yale ambayo ni machache yanafikia malengo. Na mimi yangu nitajaribu nifupishe na nifikie malengo, na kusudio ni kwamba msiweze kusahau. Fitna ni jambo zito na balaa ni jambo zito na mitihani ni jambo zito. Na fitna na balaa na mitihani ya kuja ya khairi na ya shari, na fitna na balaa na mitihani kando ya kwamba ni ya khairi na shari, hakuna mtu kati yetu aliyesalimika, kila mmoja itampata. Kwa ushahidi wa Qur'ani, na nataka mfahamu ya kwamba tunapoangazia fitna na mitihani na balaa, hatuzungumzii juu ya watu fulani, tunazungumzia juu ya kila mwanadamu, na lazima kila mmoja itamgusa. Kwa hivyo tunapozungumza haya, usione ni ya watu fulani, ni ya kila mmoja. Kwa ushahidi wa Qur'ani fi surati Al-Ankabut, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, hasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la'lamanna al-kadhibin. Allah asema alif lam mim, ahasiba an-nas, je, watu wanafikiria, watu, kila mtu yani, wewe mwanadamu upo ndani. Ahasiba an-nas, je, watu wanafikiria kwamba katika dhana zao, ayaqulu amanna, pindi wanaposema sisi ni waumini, basi wataachwa hivyo hivyo bila kuonjwa na kupewa fitna. Ahasiba an-nasu an yaqulu amanna an yutraku, wataachwa kwa imani, wa hum la yuftanun, bila wao kuonjwa na kufitinishwa. Na hikma ya watu kufitinishwa waliokuwa ni waamini, ni watu walioamini, hikma ya wao kupewa fitna, Allah eleza sababu hiyo kwa nini kwa aya inayofuata, alif lam mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la'lamanna al-kadhibin. Allah sema sababu ya mimi kuwaonja, msione ni nyinyi peke yenu, msione ni nyinyi peke yenu ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliokuwa kabla yenu nyinyi tuliwaonja waliposema sisi ni waumini. Na sababu ya mimi kuwaonja na kuwashukishia fitna, ijulikane ni nani alikuwa mkweli katika imani na ni nani alikuwa mwongo katika imani. Kwa hivyo wewe ni mwanadamu, wewe ni mu'min, utaonjwa na Mwenyezi Mungu atafanya ijulikane wewe ni mkweli katika imani yako ama wewe ni mwongo katika imani yako. Kwa hivyo hamna budi, sote tutaonjwa. Hamna budi waumini wataonjwa, hamna budi mtihani itatupata. Lakini namuomba Allah, kama tulivyokusanyika hapa, atujalie ni wale ambao watakaokuwa wa kweli katika imani yao. Allahumma amin. Na fitna inakuja kwa sampuli nyingi, inakuja kwa neema na inakuja kwa mitihani.
Inakuja kwa neema ya kidunia. Allah akasema, bismillah, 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 baraka ya jina Allah, bismillah. Na mitihani, bismillah, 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 nitumie hii. Na mitihani huja kwa sampuli tofauti tofauti, kwa ushahidi wa Quran. Mtihani huja katika dunia na kwa mambo tunayoyapenda, na mtihani huja pia katika dini. Ama katika dunia Allah asema innama amwalukum wa auladukum fitna, kwa hakika mali na watoto ni fitna. Nabillahi Suleiman alayhi salam aliponemeshwa akasema hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Sasa tunapozungumzia juu ya fitna, nataka mufahamu nukta hii ya msingi. Hii itawapata wanadamu wote. Nataka ufahamu nukta hii ya msingi, itapata waumini wote. Nataka mufahamu nukta hii ya msingi, fitna itakuja kwa kila mmoja. Na nataka mufahamu nukta hii ya msingi, hikma ya Allah kuleta hii fitna ni nani aliyekuwa mkweli katika imani na nani aliyekuwa mwongo. Na nataka mufahamu nukta hii ya msingi, fitna inakuja katika mambo ya kidunia na katika mambo katika dini. Lakini kilichotuleta hapa sisi ni kuangazia fitna katika dini yako, na nitachukua muda mchache kueleza vipi utajiepusha na fitna katika dini, na siku fitna katika dini ikikupata ni njia gani utatumia ili usalimike, uwe mkweli katika imani yako, sivyo? Tayib. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua hii kutuonesha umuhimu wa mtu kusalimika katika dini yake, kwa sababu kusalimika katika dini yako ndio mafanikio yako katika dunia na katika akhera. Na rasul mal, jambo la msingi katika maisha ya Muislamu, number one ni dini yake, bali dini hutangulizwa kuliko nafsi. Ndio maana waumini walienda jihad wakapoteza nafsi yao kwa ajili ya kunusuru nini? Dini ama dunia? Nasema masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa tayari kumwaga damu yao na kupoteza nafsi yao na mali yao kwa ajili ya nini? Dini. So hivyo sisi kama Waislamu tuna priority. Sijui mnasemaje priority huko? Kuna kipaumbele Kiswahili hapa nasema hivyo. Kuna kipaumbele, kuna vitu vinakuja mwanzo. Jambo la kwanza inakuja katika maisha ya mu'min ni dini yake, kisha nafsi, kisha heshima, kisha mali. Haya ni mambo ambayo yanayofuatilia kwa mpangilio. Ndio maana watu wako tayari kuhifadhi dini yao hata kama itabidi wapoteze mali yao, hata kama itabidi wapoteze nafsi zao ili kuhifadhi dini. Bali Allah ameita wale ambao wako tayari kupoteza nafsi yao na mali yao kwa ajili ya dini, hao wamefanikiwa katika biashara yao. Allah asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijara hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Allah asema, enyi waumini, je, nisiwaeleze aina ya biashara, aina ya biashara, biashara ambayo ni biashara ya mafanikio. Hal adullukum, je, nisiwaeleze ala tijara, juu ya biashara, biashara ambayo mkishiriki itakuwa sababu ya nyinyi kuokolewa na adhabu ya Allah, tunjiku min adhabin alim. Biashara gani hiyo Allah yataka? Tu'minuna billah wa rasuli wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Yote haya ni kuhifadhi dini. Allah sema muamini Allah, mtume wake, jitolee nafsi yako na mali yako.
Sasa ulama wakasema anaitaka kufanikiwa dini yake na dunia yake na akhira yake ahifadhi dini yake. Mwenye kuhifadhi dini basi atafanikiwa. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam katika dua yake mashuhuri alikuwa akiomba dua hii, na naomba muhifadhi. Ni dua ya Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akisema, Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi waj'al alhayata ziyadatan li fi kulli khair waj'al almauta rahatan li min kulli shar. Hadith rawahu Muslim. Allahumma, ewe Mola, aslih li dini, nitengenezee dini yangu, alladhi huwa ismatu amri, ay alladhi huwa hafidhun li jami'i umuri. Ar-Rasul amwomba Allah dua na yuamweleza Allah kwa nini ameomba hiyo dua. Ajib, yasema ya Rabbi, nitengenezee dini yangu. Kwa nini nataka unitengenezee? Huwa ismatu amri, ndo jambo ambalo linanihifadhia kila kitu changu. Hasa kando na kumwomba Allah anachomwomba, amweleza sababu kwa nini ya Allah mimi nataka hiyo. Sijui kama tuelewana. Yaani mfano wenu mmoja asema ya Rabbi nijalie nipate mathalan dola 100, na hii dola 100 Allah nataka unipatie ili nilipe deni ninayodaiwa. Yaani umeomba ulichotaka na ukaeleza sababu, sio? Sasa Rasul aeleza sababu kwa nini yataka Allah mhifadhie dini yake. Asema Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, ewe Mola nitengenezee dini yangu. Kwa nini? Kwa sababu huwa ismatu amri. Maana ismatu amri ay huwa hafidhun li jamii umuri, dini yangu ndio yenye kunihifadhia kila kitu changu, dini yangu yenye kunihifadhia watoto wangu. Kwa sababu ya dini yangu itahifadhika dunia yangu, kwa sababu ya dini yangu itanihifadhia akhera yangu, kwa sababu dini yangu ikitengenezeka kila kitu changu kitahifadhika. So ulama wakasema rasul mal, jambo la msingi ni dini yako kuliko kila kitu. Na ili uweze kuipo, na tunapokusudia kuhifadhi dini yako ni kwa sababu hii dini yaweza kukupotea na imani yaweza kuondoshwa katika moyo wako, waliyadhu billah. Sheikh Zubair Bizimana ametaja hadithi akasema, badiru bil a'mal, fanyeni haraka mutende a'mal, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu za fitna zitakazokuja. Fitanun ka qita'i al-layli al-mudhlim, fitna utafikiri ni giza iliyotanda. Giza iliyotanda bimaana mawingu yamekuwa ni mazito, alafu hakuna stima, alafu ni usiku. Sasa inakuwa ni giza aina gani? Giza ajabu. Hasa kuna fitna zingine zikija inakuwa ni giza tupu na watu wanaanguka, kiasi cha kuwa mtu yuko ashindwa kufahamu mambo. Asubuhi yeye ni Muislamu, ikifika jioni kwa sababu ya fitna hiyo ametoka katika Uislamu. Au jioni yeye ni Muislamu, asubuhi ikiingia yeye ametoka katika Uislamu, waliyadhu billah. Kwa nini? Kwa sababu ya fitanu ka qita'i layli al-mudlim. Sasa hapa, maadamu hii fitna inaweza kukutoa katika dini yako, ni mambo gani ukiyafanya itakuwa sababu ya wewe kulinda imani yako na dini yako? Jambo la kwanza, ulama wanasema epukaneni na sehemu za fitna. Sehemu pana fitna, kimbia wala usikae. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ogopeni fitna, ogopeni fitna ambazo zitawasibu baadhi ya watu. Sasa ulama wakasema usikimbilie fitna, usiende mahali ambapo dini yako itapata hasara. Usiwe ni mwenye kukimbilia katika vikao ambavyo utaharibu dini yako. Bali Rasul sallallahu alaihi wasallam atueleza kuhusiana na akhiru zaman, Satakunu fitanu alqa'idu fiha khairun min alqa'im walqa'imu khairun min almashi walmashi fiha khairun min as-sa'i man tasharrafa ilayha tastashrifhu wa man wajada fiha malja'an aw ma'adhan falya'udh bih. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, zitakuja zama za fitna, anayekuwa ni mwenye kukaa ni bora kuliko aliyesimama, na aliyesimama ni bora kuliko anayetembea, na anayetembea ni bora kuliko anayekimbilia, na yule ambaye atakayechungulia emu hapa kuna nini, itakuteka hata kuchungulia. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, man wajada fiha malja'an au ma'adhan falya'udh bih, ikiwa utapata sehemu ujifiche kando na fitna, kimbilia. Ulama wakasema hii hadithi ni dalili ya kwamba atakana mtu akimbie fitna wala asikimbilie. Anaitaka kuhifadhi dini yake, mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man wajada fiha malja'an au ma'adhan falya'udh bih, anaipata mtu sehemu ya kukimbilia basi akimbilie ili ahifadhi dini yake. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam akaeleza katika akhiru zaman, katika hali bora utaona baadhi ya waumini wameamua kukimbia miji, wameenda vijijini, mmoja yuko kule yuachunga mbuzi ili asitangamane na watu wa fitna. Itafika zama mtu anayeishi katika mji ana neema kila aina, kwa sababu ya fitna ya dini na namna dini za watu zinazoharibika, ajihofia yeye na watoto wake, yuakimbia, yuenda nje ya mjini, yuenda kuchunga mbuzi, na alikuwa na maisha mazuri katika mji. Kwa nini yuenda kijijini? Kwa sababu ya kuhifadhi dini yake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza a'dhamul fitna, fitna kubwa ni fitnatul masihi dajjal. Akatukataza akasema, ukisikia Masihi Dajjal yuko sehemu fulani usiende kumkimbilia, bali kimbia mahali yuko, usikaribie. Ulama wakasema anayetaka kuhifadhi dini yake aepukane na sehemu za fitna. Nafikiri nukta hilo limefahamika. Jambo la pili, anayetaka kuhifadhi dini yake na aepukane na fitna, basi afanye bidii ashikamane na vitu viwili vitamhifadhi. Ashikamane na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atueleza ametuachia nini, kwa sababu yeye hayuko, ameenda mbele ya haki, lakini wale ambao watakaokuja ambao ni mimi na wewe, ikitokezea fitna iko wapi? Leo fitna ikitokezea baina ya Waislamu kokote duniani, tuna njia. Ar-Rasul angekuwa hai tungemwendea tukasema ya Rasulullah kuna hivi, angetupa mwelekeo. Lakini leo kwa sababu Ar-Rasul hayuko, kila mmoja atoa maoni yake huku kule, wanachanganyikiwa. Lakini Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, ya ayuhan nas, enyi watu, inni taraktu fikum ma in i'tasamtum bihi falan tadillu, ambe enyi watu, mimi nimewachia kitu mukishikamana nayo hamutapotea. Falan tadillu abada, hamutawahi kupotea kabisa, kana kwamba mimi niko na nyinyi. Akasema kitabu Allah wa sunnati, hadith akhrajahu al-Bayhaqi, nawaachia kitabu cha Allah na sunna zangu, na mshikamana naye hamutawahi kupotea. Ulama wakasema yule ambaye shikamana na mafundisho ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaifahamu aya hizi na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahadith kwa ufahamu uliokuwa sahihi, basi mtu huyu hatawahi kupotea. Ulama wakasema anayetaka kuhifadhi dini yake arudie kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ngapi hiyo? Ya pili. Ya tatu, katika mambo ambayo yatakayosaidia mshikamane Ama uepukane na fitna ni kushikamana na Waislamu wenzako, usijiweke kando kando. Lazima tukae pamoja, tushikamane, tupendane, tustahimiliane, tuvumiliane. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, afwan, kabla hapo Mwenyezi Mungu asema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah asema shikamaneni na kamba ya Allah mkiwa kwa pamoja. Kamba ya Allah yenye kutuleta pamoja si nchi, yenye kutuleta pamoja si kabila, yenye kutuleta pamoja si lugha, yenye kutuleta pamoja ni dini ya Allah. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, wala musifarikiane. Sasa wewe ili uweze kuhifadhi dini yako, shikamana na kamba ya Allah pamoja na wenzako ambao wanaoshikamana na kamba ya Allah. Kisha Allah asema wala tafarraqu, na usiwachane na hao kundi, hiyo kundi ya waumini usiwaache. Ulama wakasema katika sababu ya Allah kukuhifadhia dini yako ni kwamba ukae pamoja na Waislamu wenzako walioshikamana na dini ya Allah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam pia asema wa anta inna Allah yarda lakum thalath wa yakrah lakum thalath fayarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allah yuridhishwa mnapofanya baadhi ya mambo, akataja tatu na hiyo chukizwa na mambo tatu. Katika mambo ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, na mushikamane na kamba ya Allah pamoja na wenzako, wala tafarraqu, na usiwaache wenzako. Ulama wakasema naitaka kuhifadhi dini yake, nukta ya tatu, ashikamane na kamba ya Allah pamoja na waumini wenzake, usijitenge. Kule kwetu katika nchi ya Kenya tuna mbuga za nyama, kuna Nairobi Park, kuna Amboseli, Tanzania kuna Serengeti. Sasa simba anapowinda na wanyama wako wengi, idadi ni kubwa. Anapowinda haendi kwa wale ambao wako pamoja, yuangalia yule ambaye amejitenga tenga kando, inakuwa rahisi kufanya nini? Kumwinda. Lakini akisema ataenda kwa wale ambao wako wengi, watamkanyaga na kummaliza. Hasa yeye humlenga yule ambaye aliyejitenga peke yake. Ulama wakasema wakadhalika, na pia wale ambao wanaojitenga peke yao, basi sheitan huwa winda wao. Sababu ya ngapi hiyo? Ya tatu. Wakati wa uruhusu, naona nimeambiwa nina dakika 5. Sababu nyingine yenye kukuhifadhia dini yako ni kujenga imani yako. Hadithi niliyotaja, badiru bil a'mal, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema fanyeni haraka, fanyeni amali za khairi nyingi. Ulama wakasema huku kufanya amali za khairi nyingi nyingi inakuwa sababu ya wewe kuwa na imani ya hali ya juu na inakuwa sababu ya Allah kukulinda. Ndio maana Mtume aliposema fitna ni nyingi, na mtu asubuhi huwa Mwislamu, jioni akawa ni mwenye kuwa kafiri, ama jioni yeye ni Mwislamu, asubuhi akawa kafiri. Suluhisho ametupatia mwanzo wa hadithi, badiru bil a'mal, fanyeni haraka mfanye amali za khairi nyingi. Ulama wakasema suluhisho ni mtu kumrudia Allah na mtu kujenga imani yake na kufanya amali ya khairi kwa wingi. Kumalizia, ukitaka Allah kulinde kutokana na fitna, tafuta elimu na ukae chini ya wasomi. Kweli wanadamu hakuna aliyekamilika. Kweli mwanadamu hajatolewa nyongo kama alivyotolewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwajua Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa na roho safi kama yeye, na katika sababu ya Allah kuondosha akumfanya hivyo ni kwamba alipokuwa mdogo, kwa wale ambao walikuwa sira, Aliwekwa akapasuliwa, ikatolewa uchafu kutoka moyo, akasema hadha hadhu shaitani, hii ni fungu la shetani, ikatolewa. Ndio maana hakuna mtu mwenye roho safi kama yeye. Lakini sote bado tuna ubinadamu, tuna vitu vinakugusa, hata pia mashehe wako nao. Kuna watu bora katika ardhi hii kama hao mashehe, kwa sababu wametenga wakati wao kusoma dini, na muwarudie, kwa sababu hiyo ndio mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fitna inapokuwa nyingi, musiwakimbie mashehe na ulama na ilmu. Tafuta ilmu, kaa na wasomi na uwe ni mwenye kuwarudia wasomi. Kwa ushahidi wa Quran, Allah sema wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Allah sema, na inapojia jambo yenye kuwatishia ama hofu ama fitna, mrudieni mtume wake na wale ambao waliopewa amri. Mtume wake ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliomrudia ulil amri ni viongozi wa dini. Kuna ushahidi kwamba aya hii inakusudia viongozi wa dini, ni wale ambao vile aya Allah Mwenyezi Mungu anapomaliza asema la'alimahu alladhina yastanbituna minhum, wangejua wale ambao waliokuwa na elimu vipi watatoa dalili kutoka Qur'ani na Sunna. Kwa hivyo hata wanadamu wana upungufu namna gani, warudieni ulama wenu na wasomi wenu na muwaheshimu na muwasikize, itakuwa sababu ya Allah kuwalinda. Hapo nitakuwa nimemalizia kwa haraka sababu za kujilinda dini yako. Naomba nimalize kwa kisa kimoja, dakika 3, sijui bwana wakati wa ruhusu, dakika 2 ama 3. Sawa. Katika mji wa Madina, na hii ni faida kwa yule mtu ambaye fitna imempata katika dini yake. Ikiwa fitna imekupata katika dini yako, haimaanishi wewe ukate tamaa na rahma za Allah. Fitna inaweza kukupata katika dini yako, na ikiwa imekupata, rudi nyuma, jirekebishe, usijisalimishe. Katika mji wa Madina kulikuwa ambaye alifitinika katika dini yake zama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika nje ya Madina alimwona msichana ambaye aliyekuwa akiuza bidhaa dukani, ameachiwa na mzazi wake. Akafanya usuhuba na yule msichana, wakapendana. Siku moja akaenda kwa yule mwanamke katika hali ya kuzungumza, kukaa, kusema, jua katikati. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, wawili, mwanamume na mwanamke ambao ni ajnabi, hawakai pamoja ila shetani huwa watatu. Hawakai faragha peke yao pamoja ila shetani huwa watatu. Na shetani akiwa watatu, hao wawili wanasoma Quran, wanafanya mengine. Katika hali kama hiyo, yule kijana akaanza kumgusagusa yule msichana, akambusu, akamshika shika mpaka hisia zikapanda. Alipofika mahali wataka kuvua na kumwingilia kama vile mume anavyomwingilia mke wake, akakumbuka, akasema a'udhu billah, nguo kimbia. Kijana huyu fitna imempata katika dini yake, na akaogopa Mwenyezi Mungu ashukishe aya kumwangamizia, na akaogopa ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi iko katika Sahih Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Akasema, ya Rasulullah, inni asabtu imra'an, mimi imra'atan, mimi nimempata mwanamke nikamfanyia kila kitu anachomfanyia mume mke wake bila kumwingilia. Nilipotaka kumwingilia nilijizuia nikakimbia. Ya Rasulullah, nimejileta mwenyewe isije Mwenyezi Mungu akashukisha aya. Nimefanya makosa makubwa, fitna imenipata katika dini yangu, karibu nimegusa gusa zinaa, nimekaribia kuliko kuingia ndani. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hakuwa na jawabu, akamwambia Mwenyezi Mungu hajanishukishia Qur'ani wala kunipa mwelekezo, tumsubiri Jibril. Hasa huyu alikuja yualia, yuhaba wamekaa kila mtu kimya, wanamngojea Jibril ashuke.
Huyu asema sote tumenyamaza isipokuwa kilio ya huyu kijana barobaro. Basi alipoona kikao kimekuwa kirefu na kimya kimekuwa ni kingi, alitoka akaenda zake. Alipoenda zake Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kubadilika, wakajua mtume yupata wahi. Akamwambia mwiteni yule. Sasa yule amefika mbali, masahaba akamwambia waitwa waitwa. Sasa watu hawajui aya gani imeshuka, na yule akajua haya imeshuka leo, mimi naingizwa motoni. Akageuka akamwambia njoo, kuna aya imeshuka kwa ajili yako. Akakalishwa. Allah subhanahu wa ta'ala akashukisha aya katika suratu Hud, wa aqimis salata tarafay nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidhakirin. Allah akatoa amri katika suratu Hud, kama sijakosea aya namba 114, akamwambia Mwenyezi Mungu, simamisheni swala asubuhi na mchana, nafanyeni amali njema baada ya kufanya makosa. Yale mema yanayokuja mtakayofanya itafuta ile madhambi mliyofanya. Huyu kijana akashikamana na aya hiyo, asema madamu nimefanya makosa, wacha sasa nishike kamba ya Allah. Madamu nimeteleza nikafanya fitna, wacha sasa nishike kamba ya Allah. Bali Allah ameahidi hiyo dhambi tutaifuta. Allahu akbar. Kwa hivyo mtu ambaye ameteleza na fitna imempata katika dini, bado ana fursa, amrudie Allah, na Mwenyezi Mungu akifanya amali yenyewe, ashikamane na njia ya Allah, aswali, afunge, afanye khair, hiyo dhambi itafutwa. Sasa mmoja katika masahaba akaona hii ni ofa, akasema ya Rasulullah, hii ni yake peke yake ama pia sisi tuko? Akasema bali ni nyote ummatu Muhammad. Allahu akbar, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hata mtu akiteleza fitna katika dini arudi nyuma, arekebishe mwendo wake. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Shukran kwa heshima yenu na kwa wakati wenu, na nawapenda kwa ajili ya Allah.
Tunakupenda Takbir, takbir, takbir. Kwa kweli.